Letu linalosema kushindana hadi kupata ushindi. Kushindana hadi kupata ushindi. Lakini leo tutakuwa na kipengele kinachosema kanuni za kuzingatia katika mashindano au ushindani. Na tayari tulishaona ya kwamba ushindani huu unaonekana katika maisha ya mwanadamu kwa ujumla wake. Hapo tunaona maisha ni mapambano, na tukaona sehemu nyingine katika hayo maisha kunakuwa na vita. Kuna eneo jingine la ushindani linakuwa ni eneo la vita, lakini eneo jingine la ushindani ni eneo la michezo, eneo la michezo. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo yanatuonyesha ushindani. Na tayari tulishaona kwenye Wakorintho ya kwamba sio wote wanaoshindana hadi kupata ushindi. Sio wote ambao wako kwenye mashindano ambao wanaweza wakashindana hadi kupata kile wanachokusudia, kile kilichowafanya waingie kwenye hayo mashindano. Sio wote wanaoshindana hadi kumaliza mwendo na kupata ushindi ambao wanauhitaji katika maeneo hayo yote. Wengine wanashindwa kwenye eneo la maisha, yaani wameshindwa na maisha kiasi ambacho wamekata tamaa, wamefika mahali wakasalimu amri, wakanyosha mikono, wakakubali kushindwa na maisha. Na tunapozungumzia maisha, kwa sababu mwanadamu ana nafsi tatu, tunazungumzia maeneo yote yanayomhusu mwanadamu: maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, lakini pia maisha ya kiakili. Ufahamu ambao ni wa kipekee ambao mwanadamu amepewa, ambao huo ufahamu huwezi kulinganisha na viumbe vingine. Na katika maeneo hayo matatu Mungu anamtakia mwanadamu aweze kuwa na ushindi katika eneo hilo la maisha. Ndio maana kwenye waraka wa Yohana 3:2 anasema, penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo unaona kwenye hilo eneo la maisha kuna watu ambao wameshindwa tu na maisha, mambo yao hayaendi vizuri katika maeneo hayo matatu. Lakini pia kuna vita. Eneo jingine ni la vita, na eneo hili pia Linaweza likawa ni vita vya kimwili, lakini pia linaweza likawa ni vita vya kiroho. Na katika eneo hilo pia kuna watu ambao wameshindwa katika ile vita. Wameshindwa katika ile vita kama ambavyo tuliona habari za ile vita kati ya Waisraeli na Wafilisti. Wafilisti ambao walikuwa wanaongozwa na shujaa wao akiitwa Goliath. Kwa siku 40 tunaona Waisraeli, kambi ya Waisraeli ilikuwa imeshindwa kabisa. Kila mara Goliath alikuwa akitokea na kuwataka watoe mtu ambaye ataweza kupigana naye, na kukuweko na mtu ambaye alijitokeza mpaka pale Daudi alipoweza kujitokeza na kuweza kupigana ile vita na kuwapa ushindi Israeli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia eneo jingine linaloonyesha ushindani ni eneo la michezo. Kwenye ile Wakorinto wa kwanza 9:24-25 anasema Mtume Paulo anazungumzia juu ya mashindano katika michezo mbalimbali. Kuna michezo ya riadha, ya mbio, mbio ndefu, mbio fupi, lakini kuna maeneo mengine ya ushindani kwenye michezo kama mpira wa miguu na michezo mingine. Na anasema kwamba wale wote ambao wameingia kwenye mashindano haya, kwenye michezo hiyo ya ushindani, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akapata ile taji iliyowekwa pasipo kushindana. Haleluya. Pasipo kupiga, kama ni mbio, pasipo kupiga mbio na kushinda kwa halali. Yaani aweze kushindana hadi aweze kumaliza, kwa sababu ushindi ni baada ya kumaliza, baada ya kumaliza huo mwendo na kuwa wa kwanza na kuwazidi wengine. Na katika maeneo hayo yote ya maisha, eneo la vita, lakini eneo la michezo, katika maeneo hayo yote ya ushindani, kila eneo ili kuweza kupata ushindi, kila eneo kuna kanuni muhimu za kuzingatia ili kupata ushindi. Ushindi halali unaompa mtu ujasiri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ushindi halali unaompa mtu ujasiri katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, mtu ambaye ameweza kushindana kwa halali. Tukisoma kwenye hii Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 5 Nasoma hivi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hata mtu akishindana katika machezo apewi taji asiposhindana kwa halali. Hapo anazungumzia eneo moja la michezo, kwamba hata mtu akishindana katika michezo hawezi kupewa taji asiposhindana kwa halali. Kwa hiyo hapo anaposema asiposhindana kwa halali, ina maana katika maeneo haya yote matatu, eneo la maisha, eneo la vita na eneo la michezo, inaonyesha wazi ya kwamba kuna kanuni za kufuata. Ndio maana hapa anasema asiposhindana kwa halali. Kwa maneno mengine ni kwamba akikiuka zile kanuni atapoteza ushindi wake. Kuna kanuni katika kila eneo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha, ndio maana watu wanasema maisha ni mapambano. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutenda sawasawa na maagizo yote ni kuamuruyo leo, ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Anaeleza vitu vingi ambavyo unaweza ukabarikiwa, lakini kuna kanuni hapo anasema utakapotia mkono wako, utakapofanya kwa bidii. Haleluya. Kwenye Wathesalonike pia anasema ya kwamba ninawaagiza. Mtume Paulo alikuwa alipoliandikia kanisa la Tesalonike, analiagiza, anasema ya kwamba kama kuna watu wasiofanya kazi, basi watakuwa hawafuati utaratibu ambao Mungu ameuweka, kwa sababu tangu Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, hata kabla ya anguko, aliwapa kazi, aliwaagiza wafanye kazi kwa kumwambia Adam na Hawa ailime na kuitunza bustani. Kwa hiyo Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike anasema kama kwenye kanisa lenu la Tesalonike kuna ndugu asiyefanya kazi, ni kwa vyovyote kwenye eneo la maisha atashindwa, atashindwa na maisha. Maisha yatakuwa yamemshinda kwa sababu tu ya kushindwa kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu tu ya kuwa mvivu. Na kwenye Mithali, mwandishi wa Mithali anazungumzia kwa sehemu kubwa kuhusiana na mtu mvivu. Anasema anaweza akawa mtumwa wa mtu mwenye mali. Mvivu anayesema siwezi kutoka saizi kwenda shambani kwa sababu huko nje kuna simba, akaendelea kulala. Mwenye hekima katika Mithali amezungumza mengi kuhusiana na mtu mvivu, yanayoonyesha kwamba huyo mtu kwa vyovyote atashindwa na maisha, maisha yatampiga. Mungu atusaidie sana. Na tunaona eneo jingine La vita. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Eneo lingine la vita na lenyewe tunaona kuna watu wanaoshindwa kwenye vita vya kiroho. Kama neno la Mungu linavyosema kuna vita vya kiroho. Ndio maana kwenye Waefeso 6:10 anasema hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Tukiangusha kila fikra isiyomtii Kristo. Sasa kwa mtu ambaye ameokoka na akashindwa kutambua kwamba kuna vita vya kiroho, kwa vyovyote vile atashindwa katika maisha yake ya kiroho, atashindwa na hivyo vita. Na tunaona kuna watu ambao Biblia inawataja kuwa washindi katika vita vya kimwili, lakini vita pia vya kiroho. Na huwezi ukashinda vita vya kimwili kabla hujashinda vita vya kiroho. Kwa sababu vita vya kimwili vinavyoonekana vinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Jambo lolote linaanzia katika ulimwengu wa roho. Kama imetokea umeibiwa kitu chochote, ina maana katika ulimwengu wa roho kulishapangwa mpango wa wewe uibiwe. Na unaweza tu ukabatilisha ule mpango mbaya wa Ibilisi ukiwa katika ulimwengu wa roho, ukaharibu ile mipango ya adui ikiwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana maandiko yanasema na wala msimpe nafasi Ibilisi. Kwa hiyo kabla jambo lolote halijatokea katika vita yoyote ile, tunatakiwa kuhakikisha ya kwamba hivyo vita vimepiganwa kikamilifu katika ulimwengu wa roho. Na baada ya vita hivyo kupigana kikamilifu katika ulimwengu wa roho, kama itatokea vyovyote ilivyotokea, basi isiwe ni kwa sababu ya uzembe wa kutokupigana. Unapoangalia habari za Daudi alipowapelekea ndugu zake chakula, unaona hakukuwa na mtu awaye yote ambaye alikuwa anamkabili Goliath. Walikuwa wanapelekewa tu chakula, wanakula bila kukifanyia kazi. Wanaimba nyimbo, lakini kila wakati ambapo Goliath akijitokeza na kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai, maandiko yanasema wale watu wakaogopa sana. Wakaogopa sana. Hakuna mtu ambaye alichukua hatua. Haleluya. Waliogopa jitu Goliath, wakaliogopa sana. Lakini tunaona Daudi aliweza kuangusha hilo jitu Goliath na akaiondolea Israeli aibu. Kumbe haihitajiki watu wengi, anahitajika mtu mmoja tu anayejitambua. Anahitajika mtu mmoja tu mwenye sifa. Haihitajiki watu wengi. Na ndio maana kwenye Ezekieli Mungu anasema nikatafuta mtu atakayesimama katika bonde, mtu mwenye sifa kama ilivyokuwa kwa Daudi, kijana mdogo lakini alijitambua.
Kijana mdogo ambaye alikuwa na rekodi nzuri ya ushindi. Je, rekodi yako ni ipi? Rekodi yako inasemaje kuhusu na maisha yako? Je, ni majitu gani ambayo yamesimama mbele yako kama Goliath alivyosimama, ambayo umeshindwa kuyaangusha? Ni majitu gani ambayo yako mbele yako? Wengine majitu yanayowakabili inawezekana ni magonjwa ya kutisha. Wengine inawezekana ni umasikini, ufukara wa kutupa. Wengine majitu yanayowakabili inawezekana ni migogoro ya kifamilia, migogoro ya kijamii. Lakini wengine inaweza ikawa ni majitu ambayo yamesimama kwa ajili ya taifa, kama ilivyokuwa kwa Goliath. Jitu limesimama hapo mbele, lakini hakuna mtu anayechukua hatua. Jitu linaendelea kutamba hadi kufikia hatua ya kumtukana Mungu aliye hai. Maandiko yanasema watu wote wakaogopa. Mungu anatukanwa, lakini watu wameogopa. Hakuna anayejitokeza katika vita ile kupambana. Na mtu huyo sio mwingine, ni wewe unayesikia habari hizi. Ni wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kusikia ujumbe huu. Hebu jiulize, kwa nini huu ujumbe haujaenda kwa mtu mwingine, umekujia wewe? Ni kwa sababu Mungu anakuamini, anajua unaweza. Tunapoangalia wa mashujaa wa imani kama Daudi na mashujaa wengine wa imani kama Eliya, ukisoma kwenye Yakobo 5:18, 17, 18, anasema ya kwamba Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja sawasawa na sisi, alikuwa ni mtu tu kama sisi, lakini tofauti yake ni kwamba yeye aliomba maombi yasiyokuwa ya kawaida. Maandiko yanasema aliomba kwa bidii, aliomba kwa mamlaka, akafunga mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Na akaomba tena kwa sababu amepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Alipoona lile kusudi ambalo alikuwa anataka, ameomba kwa nini mvua isinyeshe, maandiko yanasema akafungua, akaomba mvua inyeshe, na mvua ikanyesha, na lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kwa ajili yake likaweza kutimia. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na mashujaa wengine waliweza kupata ushindi katika maeneo hayo yote. Lakini tuna kielelezo cha Yesu Kristo. Haleluya. Kwaya walipokuwa wanaimba ule wimbo, sisi tumezungukwa na mashahidi. Haleluya. Walikuwa wanathibitisha tu ujumbe huu ambao Mungu ameukusudia tuweze kuusikia siku ya leo. Kwenye Waebrania 12 mstari ule wa kwanza na wa pili tunasoma hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano Yaliyowekwa mbele yetu. Sikiliza mstari wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Sasa kwenye haya mashindano, kwenye haya maeneo yote matatu, tuna kielelezo cha Yesu Kristo. Anasema kwa kuwa sisi tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito, yani jambo lolote ambalo litatufanya tushindwe kushindana hadi kupata ushindi ambao tunauhitaji. Na baada ya kuweka kando ule mzigo wa dhambi ituzingayo kwa upesi, anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hiyo tunacho kielelezo cha Yesu Kristo ambaye ni mshindi. Na maandiko yanasema Yesu pia aliweza kukabiliana na mapingamizi makuu katika maeneo haya matatu, katika eneo la maisha, katika eneo la vita, na mfano ambao zile mbio alizokuwa nazo Yesu zinafananishwa na watu wanaokimbia mbio, lakini aliweza kumaliza, aliweza kukamilisha. Hata pia Mtume Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda, na kwa sababu hiyo nimewekewa taji ya haki ambayo nitapewa, na sio mimi tu, lakini pia na wale wote waliopenda kufunuliwa kwake watapewa hiyo taji yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona tuna kielelezo cha Yesu Kristo, na tunapomwangalia Yesu Kristo, ushindi aliyoupata au kutokana, nisikilize vizuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ushindi ambao Yesu Kristo aliupata au kutokana na uungu wake. Nielewe. Ushindi ambao Yesu Kristo aliupata hapa ulimwenguni, anasema mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi jipeni moyo, au kutokana na uungu wake. Kwa sababu tunamtambua Yesu kwa namna mbili. Maandiko yanamtambua Yesu kuwa ni Mungu kwa 100%. Haleluya. Maandiko ndio yanavyosema kwenye Yohana 1:1-5 yanamtambua Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia maandiko kwenye hiyo hiyo Injili ya Yohana yanamtambua, haleluya, yanamtambua Yesu kama mwanadamu. Yesu alikuwa mwanadamu kwa 100% pale alipofanyika mwili. Kwenye Yohana 1:14 anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Mungu kwa asilimia zote 100, Na Yesu pia alikuwa ni mwanadamu kwa asilimia zote 100. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia ushindi wa Yesu ulitokana na kufuata kanuni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alipata ushindi kwa kufuata tu kanuni ambazo zilimpatia ushindi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu awaye yote akizifuata na yeye atapata ushindi. Atakuwa mshindi kama Yesu Kristo alivyoshinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Luka 3 mstari wa 21 tunasoma hivi: Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Haleluya. Anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Sasa hapa ninachotaka ukione ni kwamba mbingu zilifunuka kwa sababu Yesu alikuwa anaomba. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema pia Paulo na Sila walipokuwa kule gerezani, walipokuwa wanaomba na kumsifu Mungu, mbingu zikafunguka. Malaika akashuka akaja akawafungua. Haleluya. Akawatoa gerezani. Kwa hiyo tunaona kile ambacho Yesu alikifanya kikafungua mbingu ndicho pia kilichofanywa na Paulo na Sila. Paulo na Sila anawakilisha watu wote ambao wameokoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba kama watafuata kanuni zinazoweza kuleta ushindi, kama watafuata kanuni zinazoweza kufungua mbingu, nao pia mbingu zitafunguka kama ilivyokuwa kwa Yesu. Haleluya. Kuna maeneo mengine tena mengi ambayo yanaonyesha ya kwamba hata miujiza ambayo Yesu aliipata au ilitokea katika huduma yake haikutokana na uungu wake, kwa sababu kitendo cha Yesu kufanyika mwanadamu ni kwamba aliweza kujitiisha, yani kutokutumia uungu wake. Kitendo hicho kinaitwa kenosis. Yaani Yesu alipokuja hapa duniani akafanyika mwili, yani aliuweka uungu wake pembeni. Ndio maana kwenye Wafilipi anasema alijinyenyekeza akawa mtii naam hata mauti, hata akawa mtii naam hata mauti ya msalaba. Anasema hata alipoonekana kuwa na umbo la nini? La kibinadamu. Kwa hiyo hakutumia uungu wake, ila alichotumia ni kufuata zile kanuni ambazo zingeweza kumpa ushindi. Na moja ya kanuni ambayo alizingatia, ambayo ndio ilikuwa msingi wa muhimili wake wa huduma yake, ilikuwa ni maombi. Ukisoma katika Injili unaona Yesu baada ya huduma alijitenga akaenda mlimani na kuomba. Muda mwingi alikuwa anatumia kwenye maombi. Na hata wakati anakuja anakaribia kile kukamatwa katika ile bustani ya Getsemane, yeye alikuwa anaomba wakati wanafunzi wake wakiwa wamelala. Na anawaambia wanafunzi wake, hamjaweza kukesha nami hata saa moja? Hata saa, angalau tu saa moja, mmeshindwa. Mimi naomba usiku kucha. Lakini Lakini ninyi mmelala tu. Kwa hiyo Yesu alifanikiwa katika huduma yake kwa sababu ya kufuata kanuni. Yesu pia alifanya kazi. Alikuwa ni seremala mwaminifu kwa sababu baba yake wa kumlea Yusufu alikuwa ni seremala. Kwa hiyo na yeye alifanya kazi, kwa sababu yeye pia alikuwa ni kielelezo, alifanya kazi. Haleluya. Hakutaka kutumia shortcuts. Hakutaka kutumia njia ya mkato. Ukisoma kwenye Yohana 10 mstari ule wa kwanza utasikia anachosema Yesu. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Unaona, anasema hapa, anamtaja shetani kwamba yeye kila wakati yeye anakwea penginepo, yani anatumia apiti kwenye njia zile za halali, atumii zile kanuni zinazoweza kumletea mtu ushindi. Yeye mwenyewe atumii, lakini anataka awakoseshe na watu wengine wasizitumie zile kanuni ili wasiweze kupata ushindi. Na hili tunaliona kwenye Mathayo 4:1 mpaka 11. Maandiko yanasema Yesu akaongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Haleluya. Na alipokuwa huko nyikani, maandiko yanasema kwamba Ibilisi akamjia na ndio akaanza kumpa yale majaribu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Akaanza kumpa yale majaribu. Na tunaona katika yale majaribu alikuwa anataka amtoe Yesu katika njia ambayo ni sahihi. Akaanza kumrahisishia. Anamwambia, mimi hii dunia tayari ninaimiliki kihalali, nilishapewa hati, nilishachukua ile hati ya umiliki kutoka kwa Adam na Hawa. Kwa hiyo hii dunia unayoiona na miliki zote ni ya kwangu. Ninajua wewe umeshuka kutoka mbinguni, umekuja umezaliwa, Ninajua huduma ambayo unakuja kuifanya hapa duniani. Lakini hiyo huduma inakutaka wewe upite msalabani, inakutaka wewe upitie mateso, inakutaka wewe utemewe mate, inakutaka wewe uvikwe taji ya miba, inakutaka wewe uchomwe mkuki ubavuni, inakutaka wewe ugongelewe msalabani, mikono yako igongelewe na misumari minene na miguu yako vivyo hivyo. Na shetani anamrahisishia, anamwambia hiyo ni njia ndefu sana, kwa nini uteseke? Lakini kwa sababu nimeshakwambia na wewe unajua hii dunia ninayo hatimiliki ambayo nilikabidhiwa na Adam na Hawa pale bustani ya Edeni. Ninayo hiyo hatimiliki. Adam alishapoteza hiyo hatimiliki, hana hatimiliki hiyo, mimi ninayo. Na kwa sababu ninayo, wewe una sababu ya kwenda kupita hiyo njia ambayo unahitaji kupita, lakini ukinisujudia tu mimi nitakupa, nitakuachia, yani usiteseke, usihangaike kwenda huko. Wala shetani anavyorahisisha. Lakini ndio kwenye Mithali 16:25 anasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini hiyo njia ni njia za mauti. Na kwa sababu Yesu alijua ya kwamba ile njia ambayo shetani alikuwa anaitumia mwisho wake usingekuwa mzuri, Yesu alikataa majaribu yale yote, aliyashinda. Shetani anamwambia amuru, kiwa ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate.
Yesu anamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Anasema umsujudie. Shetani anataka asujudiwe, lakini Yesu anamwambia wa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Shetani anamwambia jirushe, kwa sababu neno la Mungu linasema kwenye Zaburi ya 91, hata ukijirusha kutoka kule juu alikokuwa mlimani, alikopandishwa na shetani, anaambiwa jirushe, kwa sababu neno la Mungu linasema atakuagizia malaika mikononi mwao, atakuchukua usijikwae mguu wako. Yesu anamwambia usimjaribu, imeandikwa pia usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunaambiwa tukimtazama nani? Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yake, imani yetu. Tunaona yeye alipojaribiwa alishinda majaribu hayo yote, na maandiko yanasema Ibilisi alishindwa na kuaibika vibaya. Maandiko yanasema ikabidi aondoke zake, ameshindwa, hakuambua chochote pale kwa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alishinda kwa sababu, haleluya, sio kwa sababu nyingine yoyote ile, ila siri tunayoiona ya ushindi wa Yesu, siri tunayoiona ya ushindi wa Yesu ni kwamba alitumia kanuni, kanuni ambazo hata wewe na mimi tunaziweza. Sio kitu kigumu. Sehemu nyingine kwenye Kumbukumbu la Torati anasema maagizo ninayokuamuru leo sio magumu, sio kwamba uende ng'ambo kule, lakini lile neno li karibu nawe katika moyo wako na katika kinywa chako, ya kwamba ukimkiri tu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Maana yake ni nini? Yesu Kristo ni neno. Lile neno ambalo linaweza likakupa ushindi liko katika moyo wako. Ni wewe tu kukiri na kulionyesha. Kwa sababu tunaona hata Daudi alipofika pale kwenye uwanja wa vita, kilichomtofautisha yeye na ndugu zake kina Eliabu na wengine waliokuwa wanaogopa kuchukua hatua ni kutotendea tu kazi neno ambalo walikuwa nalo. Ndicho kitu kilichomtofautisha. Walikuwa wanajua na walikuwa wanaimba, walikuwa wanajua ya kwamba Mungu aliye naye ni Mungu wa majeshi, ni Bwana wa majeshi. Walikuwa wanajua jinsi Mungu wao alivyokuwa anawapa ushindi, na walikuwa wanaimba katika mashangilio yao, katika mapambio yao, walikuwa wanaimba habari za Mungu aliye hai. Lakini ule ufahamu waliokuwa nao hawakuweka kwenye vitendo. Ndicho kitu ambacho kiliwatofautisha kati yao na Daudi. Daudi yeye aliamini lile neno la Mungu, na ndio maana anasema huyu Mfilisti ni nani? Asiyetahiriwa ni nani hata ayatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Akaangalia neno la Mungu linasema nini kuhusiana na vita ile iliyokuwa inaendelea. Akatafuta mapenzi ya Mungu. Alipoelewa mapenzi ya Mungu akawa na sababu. Akawa na sababu ya kusonga mbele. Akawa na sababu ya kutokuogopa. Anasema, anamwambia Mfalme Sauli, anamwambia asizimie moyo mtu awaye yote kwa ajili ya huyu Goliath, mimi nitakwenda kukabiliana naye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka watu wa namna hiyo ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya haki. Na watu wa jinsi hiyo Mungu hawezi kuwaacha wala kuwapungukia. Na tunaona baada ya Mfalme Sauli kusikia kile ambacho Daudi alikisema, pamoja na ushuhuda wa Daudi wa yale ambayo Mungu aliyafanya kupitia mikono yake kuua simba na dubu, Mfalme Sauli hakuwa na kipingamizi na wasaidizi wake, bali kumtakia tu ushindi Daudi. Wakamwambia, Mungu wako ambaye umeshuhudia habari zake awe pamoja na wewe, akutangulie, akushindie. Na tunaona kilichotokea. Daudi akamwangusha Goliath na akarudi na ushindi. Haleluya. Akiwa ameshikilia, amekata kichwa cha Goliath na amekishikilia. Haleluya. Kama ushahidi hata kwa wale wasioamini waweze kuamini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona ushindi wa mashujaa wa imani walioorodheshwa wa Agano la Kale na Agano Jipya, na hata wale ambao hawajaandikwa kwenye Biblia, wale waliopenda kufunuliwa kwake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wale waliofuata kanuni zinazoweza kuleta ushindi. Haleluya. Wameorodheshwa tu kwa sababu wanaendelea kuorodheshwa kwa sababu tu ushindi wao ni wa kuzingatia kanuni na sio kitu kingine. Na ndio hapo tunapopata neno la Mungu linalosema Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Na maneno yalitamkwa na Petro alipoenda nyumbani kwa Kornelio. Anasema ya kwamba nimegundua kwamba Mungu hana upendeleo, isipokuwa mtu yeyote akiwa ni mcha Mungu, Mungu humkubali huyo. Akashangaa kuona Kornelio, watu wa mataifa ambao walikuwa wanadharauliwa, wameweza kupokea Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa kwa Wayahudi. Lakini ukichunguza hapo unaona Kornelio yeye alifuata tu kanuni ambazo zilimletea ushindi. Maandiko yanasema alikuwa ni mtu anayeomba, mtu anayetoa sadaka kwa uaminifu, na ni mtu ambaye alikuwa na kiu. Hata baada ya kutokewa na malaika na kupewa maelekezo kwamba atume watu waende Yafa, wamwite, wamwalike Petro aje amfanyie huduma. Maandiko yanasema wakati ametuma watu waende kwa Petro, huku alijiandaa, akawaambia watu wa nyumbani mwake na majirani, akawaambia kuna ugeni unakuja, kuna mtumishi wa Mungu anakuja. Na maandiko yanasema Petro alipofika, Kornelio anasimama na kumwambia karibu, sisi tuko tayari kusikia jambo lolote ambalo Mungu amekuelekeza. Tuko tayari kukusikiliza na tuko tayari hata kufanya. Hatuelewi ni jambo gani ambalo Mungu, hatuelewi ni ujumbe gani ambao Mungu amekupatia kwa ajili yetu, lakini hata kama utakuwa ni ujumbe mgumu kiasi gani, sisi tuko tayari kufanya jambo lolote ambalo Mungu amekuagiza. Tuko tayari, tuna kiu na Mungu wetu, tuna shauku na huyu Mungu wetu aliyetuumba. Na ile shauku iliwafanya wakati Petro anaendelea kusema neno la Mungu, ile shauku, ile kiu ambayo walikuwa nayo wale watu, maandiko yanasema hata kabla Petro hajamaliza ujumbe wake, Roho Mtakatifu Akaingilia kati. Mnaweza mkawa na watumishi wazuri sana kama ilivyokuwa kwa Petro, lakini kama hakuna kiu ya watu kupokea, wale watu watabaki vile vile. Lakini tunaona ile kiu ambayo Kornelio na watu wa nyumbani mwake walikuwa nayo iliwafanya wapokee kitu cha tofauti, na jambo hilo likamletea Mungu utukufu. Hata Petro akafunguliwa kutoka katika ile mipaka aliyokuwa nayo, mipaka ya kufikiri kwamba Mungu ni wa Wayahudi peke yao. Na tangu siku ile Petro akawa amebadilika, akamjua Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna ushindi mkubwa unaotokana na kufuata kanuni.